Matokeo ya katiba kuweka utaratibu wa kutengeneza majimbo bila kuangalia idadi ya binadamu ni kwamba kumekuwa na upendeleo mkubwa katika utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi. Nitawapa mifano michache. Mfano wa kwanza wa upendeleo katika utengaji wa majimbo unahusu nchi mbili zinazounda muungano, Tanganyika na Zanzibar. Kwa takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa uchaguzi mkuu uliopita wa 2020, Zanzibar yote ilikuwa na wapiga kura 566,917. Hao watu 566,917 waligawanywa katika majimbo 50 ya Zanzibar. Watu 566,000 kwenye majimbo 50. Kwa wastani Zanzibar ilikuwa na takriban wapiga kura 11,000 kwa kila jimbo la uchaguzi. Sasa tulinganishe Zanzibar na Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Kwa takwimu za tume za uchaguzi huo huo, mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na wapiga kura 3,427,352. Watu walioandikishwa kupiga kura mwaka 2020 kwa Dar es Salaam peke yake walikuwa 3,427,000. Watu hawa 3,427,000 walitengewa majimbo 10 tu ya uchaguzi. Watu 566,000 majimbo 50, watu 3,427,000 majimbo 10. Ukweli wa Mungu ni kwamba sio Dar es Salaam tu. Ukiangalia taarifa za tume za idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika mikoa yote ya Tanzania, wapiga kura wa mikoa mitano ya kwanza yenye wapiga kura wengi, Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Kagera, Tabora, hiyo mikoa mitano peke yake ilikuwa na zaidi ya wapiga kura milioni 9 na laki mbili. Ilikuwa na majimbo 51. Zanzibar yenye watu 566,000 ilikuwa na majimbo 50. Huu mgawanyo uhalali wake ni upi? Umeandikwa wapi? Kwa sababu haupo kwenye katiba na haujawahi kuwepo kwenye katiba. Kwa sababu haupo kwenye sheria ya uchaguzi na haujawahi kuwepo kwenye sheria ya uchaguzi. Kwa sababu haujawahi kuwepo katika waraka wowote ambao tunaufahamu. Kwa hiyo upendeleo huu hauna uhalali wowote, hauna justification yoyote. Sio kwa Zanzibar kama nchi, kwa sababu haijaelezwa kwenye katiba, haijaelezwa hata kwenye katiba ya Zanzibar. Kwa hauna uhalali wowote na hauna justification yoyote.